Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darsa letu la sharhi ya Riyadhus Salihin tukiwa tupo katika babu tauba, na babu tauba ni mlango wa pili katika kitabu cha Riyadhus Salihin baada ya babu al-ikhlas wa ihdharu niyya. Na katika mlango huu wa tauba, ndugu zangu Waislamu, tumezungumza mengi ambayo yamezungumzwa na Imamu Nawawi, lakini tukaongeza na kauli za wanachuoni wengine kuhusiana na mlango huu wa tauba ili tuweze kupata istifada iliyokuwa pana zaidi kwa ibada hii muhimu sana, nayo ni ibada ya tauba. Katika darsa yetu ya leo tutaangalia hadithi ya 18 katika mlango huu. Hadithi imepokewa na Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Imepokewa na Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, yani mtoto wa Umar ibn al-Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wote wawili. Ani Nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yaqbalu taubata, hukubali tauba ya mja, ma lam yugharghir, pale ambapo hajafikia hatua ya kukata roho. Algharghara ni ile sauti inayotokana na mtu ambaye amefikiwa na sakarati almaut. Na kama umebahatika kuwa karibu na mtu ambaye amefikia katika sakarati almaut, mara nyingi sana kuna sauti ambayo huwa inatoka, na ile sauti inakuwa ni kama vile mtu amebanwa na makohozi, anashindwa kukohoa, anashindwa kumeza, lakini ni makohozi ambayo yamembana. Ukweli ni kwamba ile ni sakarati almaut, kama wanavyosema wanachuoni, ni kwamba roho sasa imefika katika eneo lile. Sasa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, inna Allaha yaqbalu taubatal abdi, hakika Mwenyezi Mungu hukubali tauba ya mja, ma lam yugharghir, pale ambapo anakuwa hajafikia katika hatua ya kukata roho. Wanachuoni wanasema muda wote wa maisha ya mwanadamu tangu alivyokuwa mukallaf. Mukallaf maana yake ni mtu ambaye tayari ameanza kuandikiwa dhambi, yani akishakuwa amebaligh, na kwa mwanamke kuvunja ungo, pale tayari anakuwa kisheria anaitwa mukallaf, yani matendo yake ni yanaandikwa dhambi na thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuanzia pale mpaka anapokuja kukata roho, milango ya toba iko wazi. Lakini ikifika sehemu ambayo mauti yamemfika, basi pale milango ya toba inakuwa kwake imefungwa, kwa sababu amepoteza fursa kubwa ya maisha yake, hakutumia kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mpaka pale alivyoona malaika tayari wamekwisha fika, kwa sababu katika hali kama hiyo, huyu mgonjwa ambaye sasa hivi sisi tuko tunamuuguza, kauli ameshakata kauli, yeye anaona vitu vingine ambavyo sisi hatuvioni. Kwa hiyo sasa pale ndo anapata yakini kwamba kumbe yale nilikuwa nikielezwa kwenye zile darsa ni sahihi, yani akinaona malaika wako mbele yangu. Na kama alikuwa ni mtu wa maasiya, maanake malaika walioko mbele yake wamekuja kisharishari, sio kiheri tena.
Kwa hiyo pale ndani ya nafsi yake anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana tubtu al'an, mimi nimetubia sasa hivi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ile tauba haikubaliki. Kwa sababu gani? Imekuja baada ya kuwa amepata yaqini. Siku zote alikuwa hana yaqini, lakini sasa hivi amepata yaqini baada ya kuona zile alama za ukweli wa safari anayokwenda. Kwa hiyo sasa pale analeta tauba, pale haikubaliki kwa sababu tayari ameshahama kutoka katika hali kwenda katika hali nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mlango huu wa babu tauba inachotufundisha ni kwamba sisi hatuna guarantee na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika darsa iliyopita tumezungumza, tuligusia sekunde 45 zilizowageuza watoto wakawa ni mayatima, wanawake wakawa ni wajane, matajiri wakawa ni maskini, waliokuwa wanalala kwenye nyumba wanalala nje, waliokuwa ndani ya nyumba zao wanafurahia nyumba zao, nyumba zao zimegeuka zimekuwa ni makaburi. Sekunde 45 zimebadilisha kila kitu katika uhai wa mtu. Sasa taban wale Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa ule mtihani, lakini ile mitihani ambayo tunaiona kwa ndugu zetu Waislamu ni mitihani kwetu sisi. Sisi naye tunaona mitihani mingi sana. Leo wewe unasafiri, mara ajali imetokea, haupo tena. Mara ulikuwa unatembea barabarani, umegongwa na bajaji tu, unapelekwa hospitali, huna kauli tena. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana guarantee ya uhai wake. Kama hivyo ndivyo, basi wakati wa kufanya tauba ni sasa hivi, muda ambao tayari una nguvu zako, una uwezo wako, una maamuzi yako, unafanya tauba. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mja wangu amefanya tauba wakati akiwa na nguvu na alikuwa na uwezo wa kuendelea kufanya yale makosa alikuwa anayafanya, lakini ameamua kuyaacha kwa ajili ya kurudi kwangu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anafurahi zaidi na tauba ya aina hii kuliko ile tauba ambayo inakuwa ni ya too late, dakika za mwisho. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa kama inasherehesha kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale Mwenyezi Mungu aliposema, innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna suu bijahala, hakika tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao wanafanya makosa kwa kutoelewa, kwa ujinga. Thumma yatubuna min qarib, kisha wakishafanya hawakai muda mrefu wanatubia. Je, nimekosea hapa, nimefanya jambo la kijinga. Hakai muda mrefu, yani halipi muda mrefu, anachukua muda mfupi sana kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutubia. Thumma yatubuna min qarib, wanatubia kwa karibu. Faulaika yatubu Allahu alaihim, watu wa aina hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali tauba zao. Wa kana Allahu aliman hakiman, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye elimu na mwenye hikma. Walaisat tauba, lakini tauba si kwa wale ambao lilladhina ya'maluna sayiat, wale ambao wanafanya makosa. Hata idha hadara ahadahumul maut, mpaka pale mmoja wao anapofikiwa na mauti, qala inni tubtu alana, ndio anasema mimi nimetubia sasa hivi. Tauba kwa watu hawa haikubaliki. Sasa haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyopo katika surati Nisa, na hii hadithi ambayo tumeizungumza iliyopokelewa na Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma inafafanua aya hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tauba inatakiwa ifanyiwe kazi karibu pale unapokuwa umefanya makosa, pale pale kabla ile dhambi haijapoa unarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio inachukua muda mrefu. Tuko pamoja ndugu zangu? Hiyo ilikuwa ni hadithi ya 18. Hadithi ya 19 ni hadithi iliyopokelewa na Zirr ibn Hubaysh. Zirr ibn Hubaysh qala, anasema ataitu Safwana ibn Asali as'alhu anil mashi ala al-khuffain. Siku moja nilimwendea Safwan ibn Asal namuuliza, nilikwenda kwa lengo la kumuuliza anil mashi ala al-khuffain, kuhusu kufuta juu ya soksi mbili za ngozi. Al-khuf, kwa wale ndugu zetu matablighi wanaofahamu, kuna viatu fulani wanavivaa, viatu vya ngozi ambavyo wanaingia navyo msikitini na nini, zinaitwa khof. Zile zilikuwepo tangu wakati huo kwa sababu ya baridi na vitu kama hivyo. Sasa hizi khofain au soksi za ngozi zile, katika hukumu za kifiqh ya Kiislam zina hukumu yake, ambayo watu wa fiqh wameiwekea. Sasa huyu Zir ibn Hubaysh anasema nilikwenda kwa Safwan ibn Asal namuuliza kuhusiana na hukumu ya khuffain, yani hukumu ya kufuta juu ya zile hofu mbili. Faqal, Safwan akasema ma jaa bika ya Zirrun, kitu gani kimekuleta kwangu leo? Yani ziara yako hii ina lengo gani? Faqultu, nikamwambia ibtighaa alilmi, nimekuja kwako kutafuta elimu, elimu ya dini. Faqal, akasema Zir kuniambia Safwan, innal malaika tadau ajnihataha litalibi alilmi ridha bima yatlub, hakika kama umekuja kwa lengo la kutafuta elimu, basi mimi nakupa habari njema za furaha kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huweka mbawa zao kumhifadhi yule ambaye amekuja kutafuta elimu kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa pamoja ndugu zangu. Kwa hiyo Sheikh Rizza amesema kwamba ameenda kwa ndugu yake Safwan kuuliza masala ya dini. Kwa hiyo nimekuja kwako kwa ajili ya kutafuta elimu. Safwan akamwambia basi kama umekuja kutafuta elimu, na mimi nakuzidishia kwamba hakika malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwafunika na mbawa zao wale ambao wanatafuta elimu kwa ajili ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa mnasaba huu na sisi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie wote tuliomo humu ndani tumekuja kwa lengo la kutafuta elimu kwa ajili ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vikao kama hivi ndugu zangu vinakuwa vinafunikwa na mbawa za malaika ambao wanatuombea rahma na maghfira mpaka tunapokuwa tumemaliza kikao kama hichi, kwa sababu lengo lake ni adhimu, ni lengo tukufu la Muislamu kuweza kuelewa dini yake. Hilo ni lengo tukufu sana, kwa sababu huwezi kuwa Muislamu, ndugu yangu Muislamu, bila ya elimu ya dini ya kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi. Leo kimwambia huyu bwana ni daktari, sio tu jina ambalo limeibuka, tumempa jina la udaktari ni kwa sababu ya vitu alivyovisomea. Amesomea udaktari. Inawezekana udaktari wa magonjwa mbalimbali, lakini lazima ameyasomea ndio akastahiki kupata lile jina la udaktari. Tukisema huyu bwana ni injinia, maanake amesomea masuala yote yanayohusiana na engineering. Tukisema huyu bwana ni mhasibu, ina maana amesomea masuala yote yanayohusiana na mahesabu na masuala ya bookkeeping, masuala ya accountants na mambo mengineyo ameyasomea, ndio anapata lile jina. Tukisema huyu bwana ni seremala, maana ni lazima ana zile study skills za kuelewa jinsi gani ya kuchonga mbao, kutengeneza nini, kutengeneza nini. Tukisema huyu ni mechanics, ina maana kwamba ni fundi wa vyuma na amesomea na anaelewa, au kama amefundishwa au amerithi, almuhimu anayo elimu ya lile jambo, ndio maana anastahiki kubeba lile jina. Sasa leo tukisema sisi ni Waislamu halafu tukawa mbumbumbu kabisa katika masala ya Uislamu, hatustahiki kubeba hili jina, ndugu zangu Waislamu. Yaani huwezi ukawa Muislamu halafu huelewi hata zile ABC za Uislamu, hufahamu. Inakuwa ni kosa kubwa ndugu zangu. Kwa hiyo kuwepo katika darsa kama hizi ndiko ambako tunatupa ile nafasi ya kujiita sisi ni Waislamu, kwa sababu tunasoma dini yetu na tunasoma mambo ambayo yatatufanya tu qualify kuwa ni Waislamu. Sasa mimi Muislamu, ina maana nauelewa Uislamu wangu, sio lazima uwe shekhe mkubwa sana, lakini unaelewa vile vitu vya msingi vya Uislamu wako. Kwa hiyo huyu ndugu yetu amekwenda kwa ndugu yake Muislamu kutafuta elimu, na ndugu yake akamwambia hakika malaika humwekea mbawa zake yule ambaye anatafuta elimu kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqultu, anasema sasa yule ndugu alikwenda kutafuta elimu, nikamwambia ndugu yangu, innahu qad hakka fi sadri almasha ala alkhufain ba'da alghaiti walbauli, nimepatwa na ukakasi kidogo ile hukumu kwamba mtu akiwa anaudhu alafu akavaa zile hofu, vile viatu vya ngozi vile, je, huyu mtu akawa amejisaidia haja kubwa na haja ndogo, Bado tu atakuwa anafuta juu ya vile viatu au anatakiwa avue alafu atawadhe, aoshe kabisa miguu yake. Mimi moyo wangu haujatulizana katika hili jambo. Kwa hiyo nimekuja kwako ndugu yangu kukuuliza kuhusu swali hili. Wa kunta mru'an min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, na wewe ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi sikupata fursa hiyo ya kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wewe umekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka utakuwa unaelewa haya masala. Kwa hiyo nimekuja nikuulize. Faji'tu as'aluka hal sami'tahu yadhkuru fi dhalika shay'an, je, ulimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja jambo lolote kuhusiana na maswala hizi hofu, ili unitoe wasiwasi? Qala na'am. Sheikh Riza akasema ndio, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kana yaamuruna idha kunna safaran, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituamrisha tunapokuwa tunasafiri, yani au musafirin, an la nanzaa khifafana, tusivue hofu zetu. Zile hofu nadhani unazielewa, nasema hofu sasa, soksi za ngozi, sawa? Tusivue hofu zetu thalathata ayamin wa layalihinna, tusivue kwa siku tatu, yani mchana mitatu na siku tatu na mausiku matatu, yani kwa ujumla ni siku tatu. Illa min janaba, isipokuwa kama mmoja wetu atapatwa na janaba, basi sasa anatakiwa avue vile vya soksi za ngozi, halafu sasa aoge na kutawadha. Lakini kama ni haja ndogo tu na haja kubwa, anatawadha, akifika kwenye hofu anafuta tu juu ya hofu, anapangusa tu juu ya hofu, hana sababu ya kuvua, sawa. Na ndio maana hata wanachuoni wengine wakazungumzia mpaka soksi ambazo tunazivaa sasa hivi, mtu anafuta tu juu yake, umeelewa ne? Kuna wengine wamekataa kwamba soksi haingii, lakini wanasema kama umevaa soksi baridi kali sana na nini, umekwenda haja ndogo na tawadha, basi tawadha, futa juu ya soksi zako. Na maana kuna watu wengine akitawadha anafuta juu ya nini? Ya soksi, kiasan ya hofu. Lakini kuna wanachuoni wengine wa Kiislamu wamesema ni bora uvue utawadhi, kwa sababu zile sio hofu, sio soksi za ngozi. Kwa hiyo Sheikh Zira anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia wakati tunasafiri naye kwamba tusivue hofu zetu kwa muda wa siku tatu isipokuwa kwa janaba, lakini sio haja ndogo au haja kubwa. Fakultu, nikamuuliza tena, hapa tayari fatwa yake ameipata, sawa. Hal sami'tahu yadhkuru fil hawa shay'an, je, ulimsikia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza kuhusiana na mapenzi, yani upendo, kitu chochote ulimsikia akizungumzia kitu hicho? Qala na'am. Safwan akasema ndio nilimsikia. Kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, tulikuwa tuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam safarini. Fabainana nahnu indahu, wakati tuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh nadahu a'rabi, ghafla akaitwa na mbedui. Yani sisi tuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ghafla mbedui akamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam bisautin lahu jahwariyin, kwa sauti kubwa, ya Muhammad. Sawa, eh? Bedui, yani hata kumuita ya Rasulullah, ya Nabiyullah, ya Muhammad, kwa sauti kubwa. Faajabahu Rasulu sallallahu alayhi wasallam nahwa min sautihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuitikia yule mbedui kwa sauti ya juu vile vile kwa kumwambia ha labbaik, unasemaje? Sawa, eh? Sasa hapa wanachuoni wameleta tafsiri nyingi sana. Tafsiri nyingine inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka yani kama vile kuingiza mzaha katika jambo ambalo liliwakera baadhi ya maswahaba zake, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi ambao maswahaba wanamheshimu. Leo anajitokeza tu bedui kutoka alivyotoka huko, hampi nafasi jina, yani hampi ile cheo chake, halafu anamuita kwa sauti kubwa ya Muhammad, tena kwa ukali. Sawa, ina maana lazima watu pale walishtuka. Kwa hiyo Mtume naye akarudisha kwa sauti ile, kwa maana kuonyesha kwamba amemuigiza anachokifanya, kupunguza ile munkar. Hii ni kauli ya kwanza. Lakini kauli nyingine inasema kwa sababu kuna aya ambayo imewakataza Waislamu kunyanyua sauti zao juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika surati Al-Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiy, enyi mlioamini msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, mwisho asema antahbata a'malukum wa antum la tash'urun, kwa sababu mkifanya hivyo amali zenu zitaporomoka hali ya kuwa nyinyi hamhisi.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka sauti yake iwe juu ya sauti ya mbedui ili amali zake zisiporomoke. Kwa hiyo hao wamemzidi. Bedui ametoa sauti ya juu, lakini Mtume katoa ya juu zaidi. Kwa hiyo bado bedui hajamzidi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumuita. Hizi ni baadhi ya kauli za wanachuoni kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitikia kwa sauti kubwa. Ala kulli hal, Allah subhanahu wa ta'ala ndo anajua zaidi. Ya Muhammad, Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akamuitikia kwa sauti ya juu, ha labbaika, unasemaje? Faqultu lahu. Sasa huyu Riz alikuja kuuliza swali, Safwan aliulizwa swali, anasema faqultu lahu, nikamwambia yule mbedui, waihak, ole wako, ughdud min sautik, punguza sauti yako, fa innaka inda nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika wewe uko mbele ya Mtume, rehma na amani zimfikie. Waqad nuhita an hadha, na umekatazwa, sisi wote tumekatazwa kunyanyua sauti zetu juu ya sauti ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, yule mbedui akasema, wallahi la aghdud, wallahi sipunguzi sauti. Sawa, wallahi la aghdud. Sasa hapa ndugu zangu, wanachuoni wamezungumza vitu vingi, lakini ambacho naweza nikazungumza hapa ni kwamba lazima tuelewe nature ya mabedui. Mabedui ni watu wa majangwani, sio watu ambao wamekaa mjini. Na watu wa majangwani kwa kaida zao, tabia zao zinakuwa zinaitwa jaf, yani wako very rude, yani wakali wakali, watu wa vurugu vurugu. Umeona, ni watu ambao yani ule ustaarabu wa mjini wao bado hawajaupata. Ni watu ambao maingiliano ya kijamii na zile protocol za maisha na nini hawana, wameshazoea kukaa na mifugo, wamezoea kukaa, yani ni watu ambao kwa ufupi naweza kusema kwamba hawakustaarabika. Sasa huyu bwana sasa nilivyomzuia nikamwambia, bwana punguza sauti yako, akasema mimi sipunguzi sauti. Sawa eh? Si kwa maana labda ni kibri au labda alikuwa anaelewa aya akaikataa, lakini ndio nature yake jinsi ilivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaelewa, sababu hili sio tukio pekee, kuna matukio mengi huko nyuma yametokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuonyesha jinsi gani ambavyo mabedui walivyokuwa wakivunja zile protocol kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu kuna wakati walikuwa wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa na tabia ya kupumzika kailula, yani baada ya kuswali ya dhuhuri, kama akipata chakula cha mchana, sababu ni joto kali, anapumzika kidogo. Sasa ule muda wake wa kupumzika, lakini anakuja bedui akiangalia hakuna, anaanza kuita nje, ya Muhammad, anazunguka nyumba yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuita Mtume mpaka Mtume anaamka. Sasa ile ilikuwa inamkera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zikateremka aya zikuwakataza mabedui kufanya nini? Kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mfumo kama ule. Lakini walikuwa saa ingine wanaingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaanza kufunua vyombo sawa, yani kwenye masufuria, kwenye nini, anafungua kuna chakula, kuna nini, yani sio kwako, lakini sasa unajua zile mila zile za jangwani, sio za mjini. Kwa hiyo zikateremka aya nayo vile vile kwamba jamani, msifungue vyombo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye anaona aibu kwa anakasirika. Allah anamtetea mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa maana zile tabia ambazo mabedui walikuwa nazo. Kwa hiyo ni tabia ambazo walikuwa nazo mabedui kabla hawajastaarabika na hawajastaarabishwa na zile mila sahihi za Uislamu. Kwa hiyo bedui huyu akakataa kupunguza sauti. Lakini huyu bwana anaendelea kusema, qala al-arabi, yule mbedui akasema, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, almar'u yuhibbu alqauma walamma yalhaq bihim. Ya Rasulullah, ewe Mtume, mtu anawapenda watu lakini hawafikii katika daraja yao, yani wako juu sana, wana mambo kama ni ibada wanazifanya kubwa sana, lakini anapenda kama kuwa nao, inakuwaje? Swali la mbedui anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, mtu atafufuliwa na wale ambao anawapenda siku ya Kiyama. Tuko pamoja ndugu zangu? Mtu anauliza kuhusiana na mtu anawapenda watu fulani, lakini hawafikii katika daraja ile, angependa kuwa nao, inawezekana, itakuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu atafufuliwa na wale anaowapenda siku ya Kiyama. Sasa hapa napo wanachuoni wakazungumza mengi sana kwamba wewe ni watu gani ambao unawapenda, sababu ndio utakayefufuliwa nao siku ya Kiyama.
Unawapenda watu wa kheri, unawapenda maduati, unawapenda wacheza mpira, unawapenda watu wa tamthilia, unawapenda mastaa, unawapenda watu wa aina gani? Kwa sababu hao unawapenda na unatamani kuwa kama hao ndio ambao utakaofufuliwa nao siku ya Kiyama. Na hii sasa inaelekezwa kwa vijana wengi wa Kiislamu ambao leo mapenzi yao makubwa sana yapo kwa wachezaji mpira. Yaani akienda kupiga picha na mchezaji mpira, akipata fursa ya kuwa naye, basi ataiweka kwenye status zake, ataiweka kila sehemu. Yaani anaona kama vile amepata kitu kikubwa sana kwamba amepiga picha na mchezaji mpira au amepiga picha na star wa bongo movie au star wa mziki au star yoyote mwingine, basi atajifaharisha kuona kwamba amepata jambo kubwa sana. Sasa kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa mapenzi hayo ulionayo kwa watu wa aina hii utafufuliwa nao. Lakini mathalan unawapenda watu wa kheri, sawa eh? Unawapenda mashehe, maulama, maduati, watu wanaofanya mambo ya kheri, na wewe ukawa unawapenda ndani ya nafsi yako, ina maana unajipa daraja ya kufufuliwa na nani? Na watu hao wa kheri. Sasa wanachuoni wamezungumzia kipande hichi cha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho bedui aliulizia, almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, mtu atafufuliwa na yule anayempenda siku ya Kiyama, bila kujali ni mtu aina gani unayempenda. Akiwa ni waheri atakuwa ni waheri, akiwa ni washari atakuwa ni washari. Kwa hiyo tuangalie ni watu gani ambao tunawapenda katika maisha yetu. Famazala yuhadithuna, huyu bwana anaendelea kusema, akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuhadithia, hatta dhakara baban min almaghrib, mpaka akatutajia Mtume sallallahu alaihi wasallam mlango uliopo eneo la magharibi. Masiratun ardhihi au yasiru rakibu fi ardhihi, ule upana wa mlango wenyewe, hata yule aliyopanda farasi kama anatembea katika upana wa ule mlango, 40 au 70 aman, atatembea miaka 40 mpaka miaka 70 kufikia upana wa mlango. Yani mwanzo wa mlango mpaka mwisho wa mlango, masafa yale ni mtu kutembea miaka 40 mpaka 70. Qala Sufyan ahadu ruwa, mmoja wa wapokeaji wa hadithi anaitwa Sufyan akasema, qibala Sham, mlango huo uko maeneo ya Sham. Khalaqahu Allahu ta'ala yauma khalaqa as-samawati wal arda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mlango huo siku alipotengeneza mbingu na ardhi. Maftuhan litauba, yani huo mlango uko wazi, umefunguliwa kwa ajili ya watu watakaofanya tauba. La yughlaq, mlango huo haufungwi, hatta tatlu ash-shamsu minhu, mpaka jua lichomoze kutoka upande wa magharibi, ndio mlango huo utafungwa. Rawahu Tirmidhi. Sasa ndugu zangu, hadithi ndefu yote yale ya mwanzo yalikuwa ni kwa ajili ya faida zetu tu, lakini shahid ya mlango wa tauba iko katika kipande hichi cha mwisho. Sawa, tunazungumzia babu nini ndugu zangu? Babu tauba, mlango wa tauba. Kwa hiyo masuala ya bedui alivyokuja, huyu aliuliza kuhusu hofu, je, nikienda haja kubwa na ndogo, je, nifanye nini? Hii yote ni elimu tu tumeipata, lakini lengo la Imamu Nawawi alikuwa anataka kutufikisha katika kipande hichi cha mwisho cha hadithi kwamba kuna mlango ambao ni mpana, upana wake ni mtu kutembea zaidi ya miaka 40 mpaka 70 huko katika maeneo ya Sham. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba mlango ule siku alipoumba mbingu na ardhi, haufungwi. Kazi yake ni kukubali tauba za watu wenye kutubia. Siku ambayo utafungwa ni siku ambayo jua litachomoza kutoka magharibi, ambayo ni siku ya Kiyama, ndio mlango ule unafungwa. Maana yake nini maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika eneo hili la mwisho? Ni kwamba mlango wa tauba ni mpana kweli kweli. Wa maulama wengine wanasema si kweli kama kuna mlango huo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kutoa tashbih, kufananisha kwamba mlango wa tauba ya Mwenyezi Mungu ni mpana, ambaye mtu anaweza akatembea kuanzia mwanzo wa mlango mpaka mwisho miaka 40 mpaka 70. Sasa mlango wenye upana kiasi hicho, kuna toba kubwa kiasi gani ambayo dhambi kubwa kiasi gani mtu atakayekuwa nayo itashindwa kupita kwenye huo mlango? Hakuna. Hakuna dhambi ambayo mwanadamu anaweza kuifanya ikawa kubwa ikashindwa kupita katika mlango wa tauba ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka na uko wazi mpaka siku ya Kiyama. Maana yake ni kwamba madhambi yoyote utakayoyafanya au nitakayoyafanya mimi na wewe, yawe makubwa kama mlima wa Kilimanjaro, sio mara tano mara ngapi, Yote Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kuyapokea na kukusamehe pale utakapokuwa ni mkweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hadithi yote na urefu wa hadithi hii, kipengele cha mwisho ndio kinahusiana na masuala ya nini? Ya tauba, kwamba huo mlango ni mpana na unapokea tauba kubwa kiasi ambacho kinalingana na madhambi au ni zaidi ya madhambi ambayo umeyafanya. Hadithi ya 20 ya mwisho nadhani tutaifanya kwa leo. An Abi Sa'id Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Khudri radiyallahu anhu. Hadithi imepokewa na Sa'id bin Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Khudri, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kana fi man kana qablakum, kulikuwa na mtu ambaye alikuwepo kabla yenu nyinyi, sawa, kabla ya umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu huyo qatala 99 nafsan, ilitokea akawa ameua watu 99. Subhanallah. Ndugu zangu, katika madhambi makubwa ni dhambi la kuua. Yani katika al-kabair, katika madhambi makubwa ambayo Qur'an imeyakemea, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekemea, na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu atakayeua nafsi moja ni sawasawa na ameua umma mzima. Dhambi ya kuua ni miongoni mwa madhambi makubwa sana, kuitoa nafsi ya mwanadamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ya Said al-Khudri, katika zama za kabla yenu kulikuwa kuna mtu ambaye aliua watu 99. Kwa nini aliwaua? Hadithi haikusema. Lakini aliwaua 99, alitoa roho zao. Aliwauaje? Hadithi haikuzungumza. Aliwachinja, aliwapiga risasi, alipiga mkuki, almuhimu aliwaua watu 99. Fasaala an a'lami ahli al-ard. Huyu bwana, ile hali inaonekana ilikuwa inamsumbua. Madhambi makubwa sana haya. Akauliza, ni nani mwanachuoni, yani mtu mwenye ilmu katika watu sasa hivi duniani, kwa sababu anipe fatwa ya uhakika kuhusiana na hili swala. Fadulla ala rahibin, akaonyeshwa kwa bwana mmoja rahib. Rahibu ni mfanya ibada, ni mtu ambaye anashinda tu msikitini, sawa, yani sasa hii ilikuwa kabla ya zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anashinda kwenye hekalu lake na nini, yani mtu mcha Mungu anashinda tu msikitini. Akaambiwa yule pale, yeye kazi yake ni ibada tu. Faatahu, akamwendea, faqal, akamwambia innahu qatala 99 nafsan, kwamba bwana mimi nimeua watu 99. Fahal lahu min tauba, je, naweza nikasamehewa na Mwenyezi Mungu? Sawa, eh? Yule bwana abid mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu akasema la. Wewe utasamehewa vipi shekhe? Watu 99 umeua, alafu unakuja hapo sasa usamehewe kirahisi rahisi tu hivi. Hamna msamaha wa aina hiyo. Jamaa akashindwa kuvumilia, faqatalahu, akamuua. Fakammala bihi mi'atan, akawa sasa amekamilisha watu 100. Thumma sala an a'lami ahli al-ard, kisha tena akauliza, jamani, niliuliza mimi nataka nimnipe mtu mwanachuoni, nyinyi mmenipeleka kwa yule jamaa pale ananiletea mambo ya ajabu ajabu, nataka mwanachuoni sasa hivi, nani anamjua? Fadulla ala rajulin alimin, sasa hivi akaonyeshwa mtu mwenye ilmu. Sawa, ile ya mwanzo fadulla ala rajulin abidin rahibin, akaonyeshwa kwa mtu mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini safari hii akaonyeshwa kwa mtu mwenye ilmu. Kuna tofauti kati ya vitu viwili hivi. Kuna mtu mwingine ni mtu wa kuabudu Mwenyezi Mungu lakini hana ilmu. Kuna mwingine unaweza kumuona haabudu kabisa, yani kwa mdharau ibada zake na nini, lakini ana ile ilmu ya kumtambua nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kuna masala sana tutakuja kuyazungumzia inshallah. Akamwambia yule bwana, innahu qatala mi'ata nafsin, mimi nimeua watu 100. Fahal lahu min tauba, je, naweza nikasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yule alimi akasema naam, unaweza ukasamehewa. Na akasema waman yahulu bainahu wa baina tauba, ni nani mwenye uwezo wa kumzuia mja baina ya mja anayetaka kutubu na kutubia? Nani ana uwezo huo? Hapa duniani hakuna mtu anaweza kumzuia mtu asitubu kwa Mwenyezi Mungu. Kama vile anamjibu yule marehemu, sawa eh?
Ambaye alisema bwana, hapa hamna nafasi ya kutubu hapa, hakuna Mwenyezi Mungu, toba Mwenyezi Mungu hutoipata. Watu 99. Alafu nakuja kusema kirahisi. Sasa huyu bwana anajibu kama vile anamjibia yule kwamba hakuna mwanadamu mtu anaweza kumzuia mja na toba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unaweza ukatubiwa na Mwenyezi Mungu hata kama umeua watu 100. Lakini akamwambia intaliq ila ardhi kadha wa kadha, ukitaka tauba yako hiyo ikubalike iwe nzuri kabisa, hama katika huu mji, nenda katika ardhi fulani, fa inna biha unasan ya'buduna Allah ta'ala, katika mji ule kuna watu kazi yao ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'budillahi ma'ahum, basi shirikiana nao, muabudu Mwenyezi Mungu pamoja nao. Wala tarji'u ila ardik, lakini usirudi tena kwenye ardhi yako uliotoka. Fa innaha ardu su'in, kwa sababu hiyo ardhi ni ardhi ya maovu. Sawa eh? Nasaha hizi za huyu mwanachuoni nzito sana, kwamba ndugu yangu umeua watu 100, Mwenyezi Mungu atakubali tauba yako, lakini sharti ya tauba yako ni kama zile sharti tatu tulizozungumza kule nyuma. Hama kwenye mji huu unaoishi, nenda mji mwingine. Huo mji mwingine kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shirikiana nao katika ibada, usirudi kabisa katika mji huu kwa sababu ni mji wa hovyo. Kwa sababu huyu mtu ndugu zangu, mpaka imefikia ameua watu 99, ina maana ule mji ulikuwa umezama katika wimbi la maovu. Hakuna mtu aliweza kumzuia, kumpa nasaha, kumpa mawaidha, na inaonekana watu wote walikuwa wanamzunguka, inawezekana walikuwa wakimsifia kwa vitendo vyake vya mauaji na utemi aliokuwa nao katika ule mji. Kuendelea kukaa katika ule mji kutamletea matatizo mengi. Kwanza, aliowaua ni watu ambao wana ndugu zao. Wale hawatapendeza kumuona walioua ndugu yao yuko mjini pale. Watafanya kila kitu wamvizie, kila kitu wamfanyie uovu wote, na yeye hatokubali kwa sababu tayari amejengeka katika misingi ya utemi utemi. Kwa hiyo atapambana nao, hatopata nafasi ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanachuoni akamwambia hama kwenye ule mji, na akamwelekeza katika mji ambao watu wake ni watu wema, ni watu ambao wanahimizana katika kheri, wanahimizana kufanya ibada. Akienda kule ataathirika. Na hapa ndugu zangu tunaona mazingira yalivyokuwa yana athari ya kumwathiri mtu. Tunapokuwa tunafanya tauba na tukasema kwamba moja katika masharti ya kutubia ni mtu kujing'oa katika ile tauba, maana yake ni kuhama hata yale mazingira yanayokushawishi. Yaani haiwezekani wewe umefanya tauba ya zina ukamlilia kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukaendelea kuwa na kampani ya wazinifu wale wale ambao ukikaa nao wenyewe wanazungumzia wanawake, wana uzuri wa wanawake, huyu kafanya nini jana, ameahidiana na mwingine lini, halafu unasema mimi nimetubia lakini nafunga masikio. Haiwezekani. Hiyo toba yako itakuwa ina walaki ni mkubwa sana. Ina maana ni lazima uwahame wale watu. Kama wewe ni mwanamke wa Kiislamu, umejana na masuala ya kutovaa hijabu, sasa hivi unavaa hijabu yako, lakini bado marafiki zako ni wale wale, wanavaa viduku sijui wanavaa nini. Sasa haidhuru, marafiki zangu hawaingilii katika imani yangu, tuko nao tangu siku nyingi, tumesoma nao shule pamoja. Hakuna kitu kama hicho katika tauba. Umetubia, achana na watu wote ambao kazi yao ni kukushawishi na kukurudisha katika maasi. Kama utashirikiana nao, hiyo ni kwa lengo la kuwafanyia dawa, sio kwa lengo la kuwa ni marafiki zako. Sasa haya ndio tunayapata katika mafundisho ya mwanachuoni wa Kiislamu aliyempa huyu muuaji kwamba ndugu yangu, hama mji ule, nenda katika sehemu ambayo watu watakushawishi ibada, watabadilisha mtazamo wako, watakuleta katika uchamungu, mtakwenda nao msikitini, mtakuwa mnafanya adhkari, mtaonyana katika kukatazana mema na kuamrishana mema na kukatazana maovu. Nenda katika lile eneo. Ndiyo nasaha ambayo mwanachuoni alimpa. Fantalaqa, yule bwana akasikiliza, jazakumullahu khair, akaondoka zake. Hatta idha nasafa at-tariqa atahu al-maut. Subhanallah, amefika katikati ya njia, anakwenda kule katika mji alioelekezwa, malakul maut anakuja, mauti umemfika, anajiwa na malaika wa mauti kwamba shekhe, time is over, muda wako umeisha shekhe, umekuja kuchukua roho yako. Sawa eh? Lakini ametoka kufanya nini? Ametoka kutubia, lakini toba yake haijakamilika kwa sababu sharti ni hame katika lile eneo. Amefika katikati ya njia, mauti umemfika. Fakhtasamat fihi malaikatu rahma wa malaikatu aladhab, Malaika wa rahma, wa huruma, na malaika wa adhabu wakaingia katika mzozo kuhusu mtu huyu. Faqalat malaikatu rahma, malaika wa rahma akasema, jaa taiban muqbilan biqalbihi ila Allah ta'ala, mtu huyu amekuja huku akiwa ametubia na moyo wake ameuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu ni mtu wangu mimi, ameshatubia, amekuja na moyo wa tauba kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqalat malaikatu aladhabi, malaika wa adhabu akasema, innahu lam ya'mal khairan qat, huyu bwana hajawahi kufanya jambo lolote la kheri, kwa sababu alikuwa ndio yuko safarini huku aende akafanye ibada, hajafika huko. Huko alipotoka na mpaka alipofika hapa hajawahi kufanya jambo la kheri, yote alofanya ni mauaji tu, hakuna jambo la kheri alofanya. Faatahum malaku fi suratin adami, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma malaika mwingine katika sura ya mwanadamu. Faja'aluhu bainahum, akamfanya kuwa ni hakimu baina yao, ai hakaman. Faqal, akasema yule malaika mwenye sura ya kibinadamu, qisu ma baina al-ardaini, msibishane sana, hebu pimeni. Alikuwa anakwenda wapi? Alikuwa anakwenda mji fulani. Pimeni kutoka katika ule mji mpaka hapa, na mji alikuwa anatoka mpaka hapa, tuone wapi amekaribia. Fa ila ayatuhuma kanat adna, akiwa yuko karibu na sehemu yoyote, kama yuko karibu na sehemu ya shari alipotokea, alipoua watu 100, basi ni mtu wa shari. Akiwa amekaribia kufika katika mji wa kheri ambao ameelekezwa aende, basi huyu ni mtu wa kheri. Fakhasu, wale malaika wawili wakapima, fawajaduhu adna ila al-ardi allati arad, wakakuta yupo karibu na mji ambao ameelekezwa aende, yani amebakiza kilomita chache afike kule alipotoka ni mbali zaidi. Faqabadathu malaikatu rahma, pale malaika wa rahma ndio akachukua jukumu sasa la kuitoa roho ya yule mtu. Hadithi ni muttafaqun alayhi, wamekubaliana Imam Bukhari na Imam Muslim. Tuko pamoja ndugu zangu Waislamu. Katika riwaya nyingine sasa, nazo ni muhimu tutaje, na Imamu Nawawi ameitaja katika kitabu chake, fakana ila alqaryati saliha aqrabu bishibrin, yani alikuwa katika ule mji mwema anaokwenda kuanza maisha yake, ameusogelea, yani amezidi kwa shibri moja, yani kama dhiraa moja. Shibri tuseme ni nini? Ni mita moja tuseme. Sasa yani ni kipimo kidogo sana ndicho ambacho kimezidi, lakini ndio kikamuokoa kutokana na ile moyo wake kuchukuliwa na malaika wa adhabu. Na katika riwaya nyingine vile vile anasema fa auha Allahu ta'ala ila hadhihi an tabaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitoa wahi kwa zile ardhi kwamba hii ardhi ambayo ametoka ya shari ikae mbali na hii ardhi ya kheri isogee. Yani ni maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tu huyu bwana aingie katika, achukuliwe roho yake na malaika wa kheri. Kwa hizi ni baadhi ya riwaya ambazo zimetajwa katika hadithi hii. Tunajifundisha nini ndugu zangu hapa? Kwanza, mtu asikate tamaa na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pili, dhambi yoyote ambayo umeifanya, sidhani kama kuna dhambi ambayo, sijui, Allahu alam, kuna mmoja wetu humu ndani amefanya madhambi kuliko huyu jamaa yetu, sidhani. Yani amefikia sehemu ya kuua watu 100. Kweli tuna madhambi, lakini huyu ndugu yetu amefanya makubwa zaidi. Kuua watu 100 sio mchezo. Alafu sio serikali. Mimi kusema kwamba ni serikali, kusema kazi rais, maana yani anaamrisha majeshi yavamie sehemu fulani ya uwe, lakini huyu mtu peke yake binafsi, na maana ameua yeye mwenyewe kama yeye, ni madhambi makubwa sana. Lakini hakukata tamaa, alielewa kwamba Mwenyezi Mungu yupo, alielewa kwamba wa kumsamehe dhambi zake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na akatafuta fatwa na akaipata, na hatimaye amepata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nia, kabla hata hajaanza kutekeleza, ile tu kuonyesha kutubia. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tumefanya madhambi kweli makubwa, lakini hawezi akafikia haya. Sasa kitu gani ambacho kinatuzuia sisi na tauba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika madhambi tuliyofanya? Ndio lengo la Imamu Nawawi kwamba usione kwamba umefanya makubwa sana. Lakini la pili, wako mashehe wanachuoni ambao kazi yao ni saa nyingine kuwakatisha watu tamaa na kuwaonyesha kwamba wameshapewa tiketi ya kuingia katika moto wa Jahannam. Yaani anakukatisha kabisa tamaa kwamba wewe subhanallah. Yaani wewe, yani ukiingia peponi mimi na sisi tunaandamana yani. Sawa? Mtu mpaka anafikia kusema hivyo kwa madhambi. Yaani madhambi kiasi gani? Wewe kama nani unamhukumu mtu mwanadamu mwenzako kwamba Yaani siku ukimwona yuko peponi wewe utaandamana kwamba huyu ameingiaje peponi huyu. Umeona? Yaani unajipa sifa ya umungu kwa maana kwamba Mungu, sasa Mungu amsamehevu, sio wewe kama sio usamehe, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni msamehevu ndugu zangu Waislamu. Na usikatishwe tamaa hata kama ni mtu anajinasibisha yeye ni shekhe, na wako wengi sana sasa hivi watu tunajinasibisha tumesoma dini, lakini ni wachache, ni wa haraka sana kutoa fatwa za kuwakufurisha ndugu zetu Waislamu wenzetu kwa makosa madogo madogo tu. Kumkufurisha moja kwa moja unamtoa kabisa kwenye Uislamu. Labda umuelimishe afanye nini, ambia hapana, umetoka katika mila bwana. Kwa nini unafanya matambiko makaburini, umeenda sijui kusembua sembua kule, sijui na nini na nini, wewe umetoka katika Uislamu. Anakuletea na aya, anakuletea na hadithi, yani kwa maana vile kama vile unataka ushuhudie upya, yani utamke shahada upya. Sawa? Hawe ni mtu anajinasibisha na ushehe, lakini angeweza kukuelimisha ukaelewa kwamba labda kuna makosa, labda kuna shirki nimefanya, njia gani nifanye ili nirudi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maduati na wanachuoni wa Kiislamu watu wamewafananisha ni sawasawa na madaktari. Yaani mtu anapokuja kwao na matatizo, yani wanaonea huruma, anawaelekeza ili waweze kutoka katika yale maradhi waliokuwa nayo. Lakini sio mtu ambaye ukifika pale anakupa hukumu ya kukuchinja kabisa, anakuingiza katika moto wa jahannam na mkono wake ye mwenyewe. Sio huyo, sio daia, sio mlinganiaji. Kama ambavyo tumemwona huyu shekhe aliyeuawa, hakuwa mlinganiaji mzuri. Alikuwa na uwezo wa kumwambia bwana shekhe, kweli kuna nafasi ya kutubia na hivi na hivi, lakini akamkatia moja kwa moja kwamba hakuna tauba ya aina hiyo, akauawa. Sasa hili ni fundisho la pili ambalo linakwenda kwa maduati, wanachuoni wetu wa Kiislamu, tuwe na huruma na wale ambao tunawaongoza na wale ambao labda hawajapewa elimu kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwaonyesha kwa huruma kabisa kwamba kuna makosa gani wameyafanya, watayarekebisha vipi, lakini tusiwe ni mahakimu wa kuwahukumu watu. Mtu anakuja kuelezea kadhi yake, anamwambia hebu rudia tena, hebu umesemaje, ukafanya nini? Ah, la la la, hapo shekhe, kufuru hiyo, umekufuru hapo. Sasa wewe umekuwa jaji, umeingilia kazi ya Mwenyezi Mungu, inakuhusu nini? Wewe mfafanulie, mueleze matatizo yake ni yepi. Sasa ingine mtu sasa, shekhe, nimekosea, nimezini. Sawa, kwanza ficha siri yako shekhe. Hebu rudia tena, umezini mara ngapi? Yaani unataka kujua na siri zake zingine. Umuelezee, yani ajianike kabisa, akishakwambia mara 10, si mara ngapi, zote hizo. Halafu katika hao wake za watu ni wangapi? Yaani unataka tu ukuze ile adhabu yake. Wewe ilikuwa inatosha sasa nimezini, usiongee, usiendelee kusema. Siri yako na Mungu wako, katubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wako watu ambao wanajinasibisha na maduati na wanachuoni ambao kazi yao ni kuifanya dini inakuwa nzito, ngumu, na inamfanya mpaka Muislamu ashindwe. Watu wanakosea kweli, wanafanya maasi, sawa, saa nyingine inaudhi na kera, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndio wanamuasi ni Ghafurur Rahim, shekhe, mwingi wa kusamehe. Wewe kazi yako ni kumwekeza katika njia ya msamaha, sio katika njia ambayo unamzibia njia. Lakini kingine cha mwisho ni kutojiona kwamba labda wewe ni mcha Mungu zaidi. Unajua kuna inafikia sehemu tukifanya fanya hizi ibada ndogo ndogo na nini na hivi na hivi, tunajiona kama tumekuwa wacha Mungu sana. Yaani kwamba wewe umebakia tu ufe uingie peponi. Nani amekwambia hivyo? Mpaka unaanza kuwahukumu watu wengine. Sawa eh? Tuangalie hadithi ya Ibn Mas'ud, haipo katika kitabu cha Nawawi radhiyallahu anhu, ambaye inatia nguvu haya tuliyozungumza. Anasema sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna ar-rajula minkum la ya'malu hatta ma yakunu bainahu wa baina al-jannati ila dhira'un, mmoja miongoni mwenu atafanya katika amali za watu wa peponi, yani ni amali nzuri zote unazozijua wewe, hata ma yakunu bainahu wa baina aljannati ila dhiraa, mpaka itabakia kuingia yeye peponi ni dhiraa moja. Yani hii dhiraa moja hii ni kufa tu, akifa tu peponi kwa kazi nzuri anazozifanya. Fayasbiqu alaihi kitabuhu, kitabu chake kinamtangulia. Fayamal biamali ahli nnar, ghafla anafanya matendo ya watu wa motoni. Wayamal hatta ma yakunu bainahu wa baina nar illa dhiraa, na akafanya matendo ya motoni mpaka inabakia kuingia kwake na motoni dhiraa moja, yani imekuwa vice versa, kinyume. Akifa tu anaingia motoni. Haya maneno yana maana gani? Yaani usijiamini kwa amali unazozifanya. Nyoyo zetu zipo katika vidole vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anavigeuza anavyotaka yeye. Ni wangapi tunaowafahamu? Mimi nawafahamu kabisa, mashekhe wakubwa kabisa. Kijana mmoja tumesoma naye, mashaallah, alikuwa Alikuwa tablighi, tukaenda tukasoma naye, kasoma dini na nini na kilemba na kila kitu, sawa. Yani anafanya juhudi sio ya kawaida. Shekhe ameugua tu, akaenda katika hospitali moja ya mission sijui na nini nje ya nchi kule, wakamtibu, wakampa na pesa, wakamfanyia wema nini, katoka pale kashartadi. Sawa? Yaani ukimwambia mtu haamini shekhe kwa jinsi unavyomuelewa yule mtu. Lakini kuna watu wengine shekhe, mtu mlevi, mzinifu, hakuna dhambi ambayo hajaifanya, lakini inampitikia Ramadhani moja, anaingia kuswali, watu wanamchekacheka, hatoki msikitini tena. Akasema huyu huamini kabisa. Sasa usijitukuze kujiona kwamba wewe ni mcha Mungu sana. Allah anaweza kukugeuza dakika tu ukawa ni mtu wa motoni. Na wala usimdharau yule kwa madhambi anayofanya, Allah anaweza kumgeuza dakika tu akawa mcha Mungu kuliko wewe. Sisi tunatakiwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala thabat, Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika njia ya haki, lakini sio nafasi ya kuwadharau wengine, kuwaona wengine ni watu wa motoni, kuwahukumu wengine. La, mambo ya kumhukumu mtu tunamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kweli mtu anafanya maasi, tunamnasihi kwa njia ya kheri, lakini atakuja kufa kuwa ni mtu aina gani, atahukumiwa vipi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizo ni ilmul ghaib, anazijua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kufanya matendo ukasema huyu imebakia kuingia peponi kifo tu, lakini shekha akaingia kwenye shirki. Tumewaona wengi tu mashekhe wakubwa wakubwa walikuwa wakati ule wa babu sio Loliondo sio, wanakwenda kule shekhe, na hata umpe fatwa gani akubali. Sasa fikiria ile amali yake yote na shirki amekuja kuingiza mwishoni. Haya, kuna wengine wamefanya madhambi makubwa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaongoza dakika za mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu, tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mlango ambao mimi na wewe inabidi tujilazimishe, hususan katika masiku haya matukufu. Tumeona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta tauba na istighfar mara ngapi kwa siku? 70 mpaka mara 100. Yani ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku moja alikuwa anafanya madhambi 70 mpaka 100, lakini alikuwa anatufundisha kwamba ndugu yangu Muislamu, unaweza ukafanya madhambi 70, unaweza kufanya madhambi 100, unaweza kufanya madhambi 200 kwa siku moja tu, madhambi 200. Lakini usikate tamaa, leta istighfar 200 vile vile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakusamehe. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni mlango bado tunaendelea nao, lakini lengo la Imam Nawawi kutuletea hadithi zote hizi ni kutuhimiza kufanya ibada muhimu ya kutubia na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khair. Kama kuna maswali moja mawili inshallah tunaweza tukayajibu. Muda unaruhusu, si ndio?